Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Okay, kwa faida mtazamaji naangalia kupitia MPODATV. Nazungumza na nani?
Nazungumza na Margaret David kutoka kwa Ziari.
Ndio. Ndio. Nazungumza na Margaret kutoka Mtoni kwa Azizi Ali. Margaret, tunaamini mwanamke ambaye unajiamini. Ni kitu gani ambacho kinakupa power ya kujiamini?
Ni kutokana na mimi jinsi nilivyo. Yeah.
Okay, tunaamini kabisa Mage, ni wewe ni mwanamke ambaye unatamani siku moja huwe ni mtu fulani, naamini hilo. Lakini katika kuona mwaka 2025 ni kitu gani ambacho ulikuwa umekiwazia Mage?
Niliwazia kusema kweli kuolewa, mwisho wa siku ulishindikanika, ndio sikupata ndoa. Yeah.
Lakini je, unaonaje mwaka huu 2026? Je, mategemeo makubwa yanaweza yakawepo?
Sana, yani mwaka huu lazima niolewe, nitapigana, nitaolewa.
E bwana, kama anavyomsikiliza Mage, jamani Mage, maneno usiyatupe Mage.
Kweli, I swear, yeah.
Kweli? Okay, tunaamini kabisa mwanamke ambaye anajiamini. Kwa nini 2025? Kwa sababu amejua wapi alikuwa amekosea, lakini mwaka huu 2026 na kwambia lazima aolewe kwa sababu mikakati yake na mipango yake nadhani kwamba imeshaanza kukamilika mapema. Na pale ambapo Selusi alifeli mwaka 2025, lakini mwaka 2026 nadhani kama alivyokuwa ameweza kuzungumza hivyo. Tunaamini Mage, kuna wasichana wengine huwaga hawajikubali. Labda unafikiria nini kwamba hao wao wanakuwa wanafikiria nini?
Sijajua, lakini unatakiwa ujikubali, mwanamke unatakiwa ujikubali, yani ujikubali jinsi ulivyo. Yeah.
Okay Mage, katika harakati zako ambacho ni kitu gani ambacho ukiacha na masuala ya kuolewa, ni kitu gani ambacho kingine unakifikiria labda?
Nafikiria isee ifike hata siku moja na mimi nimiliki nyumba yangu, niwe mama mjengo, kitu kama hiko. Yeah.
Bwana da, vitu ambavyo anaviwaza Mage ni vitu ambavyo kwa mwanadamu ambaye mwenye akili timamu au mwenye ufahamu au mwenye malengo anawaza vitu vikubwa sana, lakini pia kwa kuamini anamuomba ni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji, basi tunaamini 100% Mwenyezi Mungu, hebu mbariki Margaret kwa sababu ni kitu ambacho anakuwa anakifili sana katika moyo wake, lakini pia hata kuweza kufikia ndoto zake za maisha. E bwana, shukrani sana Mage.
Asante pia.
Okay, kwa wewe mdau, kama ulivyoweza kumsikiliza Margaret ameweza kuzungumza kwake moyoni, lakini pia niko na dada hapa, mwanadada ambaye anajiamini, lakini kushungi kwa mwingi. Hebu tuweze kupata faida kwa dada. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Okay, kwa faida ya mtazamaji anaangalia kupitia MPODATV, nazungumza na nani?
Zainab.
Zainab.
Yes.
Tunaamini Zainab ni mwanamke ambaye unajiamini kabisa. Ni kitu gani ambacho ngo yako alikata mwaka 2025 lakini ukasema 2026 lazima atimie? Ni kitu gani labda?
In short nilifikiria mengi hasa kutokana labda na mambo labda matatizo ya kame cancel sana. Imani mwaka huu lazima nitoboe.
Lazima utoboe.
Yeah.
E bwana, Zainab anasema mwaka huu lazima atoboe kwa sababu tayari ameshaona future mbele kwamba ipoje. Lakini tunaamini Zainab, wewe ni kama mwanamke ambaye tunaamini kabisa mwisho wa siku unahitaji upate support fulani, labda ukasema kwamba labda nipate msingi fulani, labda niendeshe maisha yangu namna, labda kitu gani ambacho nakifikiria, au labda tu kwa shemeji uliokuwa naye, lakini katika kumwazia hicho kitu.
Kwa shemeji niliokuwa naye jamani, nafikiria mengi. Suni tu tunaenda kutangaza ndoa. Alafu kingine yani nafikiria nije kuwa mbele, nije kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Yeah.
E bwana, hizo ni ndoto za Zainab. Tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Zainab, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika maisha yako au unachokiwaza ili uweze kufikia malengo.
Amina.
Okay, mtazamaji unaangalia kupitia MPODATV, ni mimi Juma Wanja, lakini katika kuangalia wasichana na fikra zao, lakini pia na mawazo yao, umeweza kumsikiliza Margaret, lakini pia umeweza kumsikiliza Zainabu, kila ambacho wamekuwa wamekiwazia katika ndoto zao katika maisha yao, lakini kitu gani ambacho hasa wanakuwa wanakifikiria. Nadhani kwamba hiki hatuwezi kuwapinga kwa sababu kila mmoja ameweza kutangaza ndoa. Nadhani mimi nitakuwa mmojawapo, lakini siku Zainabu usije kuninyima kile ambacho umekuja kuniambia.
Karibu, karibu. Maana kutoka kuna kula kufana jamani. Karibuni sana.
Eh bwana, pamoja sana na shukrani ziende kwa wadau wote wanaangalia kupitia MPODATV. Ni mimi Juma Uwanja, sina mengi sana, nasema asanteni na karibuni sana. Oi.